They really struggled.
Wizara ya Afya ya Kenya imeelezea wasiwasi wake kuhusu hatua ya Marekani kujiondoa kutoka shirika la afya duniani WHO, ikisisitiza umuhimu wa shirika hilo katika kukabiliana na changamoto za afya duniani.
Individual member states are at liberty to be able to take any decision that suits them. However, we appeal that following lessons learned from most of these outbreaks, we are only safer together as one global community. And it is that global community that has done a lot in terms of disease prevention, in terms of identifying diseases.
Mwaka wa 2024 Marekani ilikuwa mfadhili mkubwa zaidi wa WHO, ikichangia dola milioni 985,000 sawa na takribani shilingi bilioni 127.4 za Kenya. Fedha hizi zimefadhili miradi muhimu nchini Kenya na mataifa mengine, ikiwa ni pamoja na kuangamiza ugonjwa wa kupooza wa polio, kudhibiti malaria, kujiandaa dhidi ya majanga ya kiafya, matibabu ya HIV na ukimwi na kinga ya kifua kikuu. Kusimamishwa kwa misaada ya nje ya Marekani kunazidisha hali ya wasiwasi. Kenya ni miongoni mwa walengwa wakubwa wa msaada hiyo, ikipokea takribani dola milioni 470 kila mwaka kupitia shirika la USAID, sawa na shilingi bilioni 60 za Kenya. Fedha hizi ni muhimu kwa miradi ya afya. Mwaka wa 2024 mpango wa PEPFAR kutoka Marekani ulitenga dola milioni 322 kwa mpango wa kukabiliana na HIV nchini Kenya, sawa na takribani shilingi bilioni 41 za Kenya. Tangu mwaka 2003, PEPFAR imekuwa msingi wa mapambano ya Kenya dhidi ya HIV na ukimwi, ikiokoa maisha ya mamilioni ya watu. Kukatizwa kwa ufadhili kunaweza kuharibu mafanikio ya miaka mingi. Pia misaada inayosimamiwa kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali na miradi ya afya ya jamii inayofadhiliwa na Amerika zitaguzwa. Wizara ya Afya imewataka wazazi wa watoto waliokosa chanjo dhidi ya kifua kikuu BCG kuwapeleka hospitalini ili kupokea chanjo hiyo. Serikali imetangaza kupokea shehena ya chanjo hiyo siku 2 zilizopita. Haya yanajiri baada ya uhaba wa chanjo hiyo muhimu nchini kwa kipindi cha miezi kadhaa. Eunice Omolo, Runinga ya K24.